Makundi ya kutetea haki za binadamu na madaktari nchini Kenya hii leo wamekaribisha uamuzi wa mahakama kuu nchini humo kuamua kwamba ni kinyume cha sheria kufanya maamuzi kwa watu wanaotaka kujiua kama ni uhalifu. Benki ya Dunia inakadiria mwaka 2019 kwamba takriban watu 6 kati ya 100,000 wa Kenya wanajaribu kujiua, ikihamasisha juhudi za afya ya akili zilizoanzishwa na serikali mwaka 2022. Alhamisi, mahakama kuu ilisema kwamba sheria hiyo inaidhinisha ubaguzi kwa misingi ya afya ambayo ni kinyume cha katiba. Uamuzi huo bado unamtaka mwanasheria mkuu kuanzisha mchakato wa kufuta rasmi sehemu hiyo ya kanuni za adhabu. Shirika la misaada ya matibabu MSF limelazimika kusimamisha shughuli zake katika mojawapo ya hospitali chache zilizosalia kusini mwa Khartoum kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara na kukatika kwa njia nyingine ya kuokoa maisha kwa wale waliobaki katika sehemu ya mji mkuu wa Sudan. Vita vimekuwa vikiendelea nchini Sudan tangu Aprili mwaka 2023 vikichochewa na mapambano ya madaraka kati ya jeshi la Sudan na vikosi vya dharura RSF kabla ya mpango wa mpito kuelekea utawala wa kiraia na kusababisha mzozo mkubwa wa ukosefu wa makazi na njaa. Hospitali ambayo ipo katika eneo linalodhibitiwa na RSF ilisaidia kuwatibu waathirika wa mashambulizi ya anga ya mara kwa mara ya jeshi la Sudan pamoja na mamia ya wanawake na watoto wenye utapiamlo katika eneo ambalo vitongoji viwili vimetumbukizwa katika hatari ya njaa. Polisi wa Afrika Kusini wamewaokoa raia 26 wa Ethiopia wasiokuwa na vibali ambao walikuwa wakishikiliwa mateka bila nguo katika nyumba moja mjini Johannesburg na watu wanaoshukiwa kuwa wasafirishaji haramu wa binadamu. Takriban wanaume wengine 30 pengine tayari wamekushatoroka kupitia dirisha lililovunjwa kabla ya polisi kuivamia nyumba hiyo siku ya Alhamisi jioni, na huenda wakawa wamejificha katika eneo hilo, kitengo cha uhalifu maalum cha polisi kilisema. Kulingana na taarifa za awali kutoka kwa watu waliookolewa, kundi hilo lilizuiliwa katika nyumba hiyo katika kitongoji cha Sandringham kaskazini mwa Johannesburg bila nguo wala stakabadhi, Kanali Philani Nkwalase alisema. Agosti mwaka jana, polisi waliopata zaidi ya Waethiopia 80 wasio na vibali wakiwa wamefungiwa ndani ya nyumba katika kitongoji hicho hicho katika mazingira ya kinyama bila chakula cha kutosha wala vifaa vya usafi binafsi. Naendelea kusikiliza habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, ikitangaza kutoka Washington DC. Mamlaka katika mji mkubwa sana wa kaskazini mwa Nigeria imeanza kuwahamisha zaidi ya watoto 5,000 wa mitaani wanaoonekana kama tishio kwa usalama na hali ya wasiwasi inayoongezeka wakati mzozo wa kiuchumi ukiwalazimisha zaidi kwao kujisimamia. Polisi wa Sharia Hisbah wamefanya msako wa usiku wa manane kwenye viwanja vya magari, masoko na kona za barabara katika mji mkuu wa mkoa Kano tangu mwanzoni mwa mwaka, wakiwahamasisha watoto waliokuwa wamelala na kuwahamisha. Wengi wakiwa wameachwa wajitegemee. Wavulana hao huzunguka zunguka jijini wakiombaomba, wakiuza bidhaa kwenye taa za trafiki na kutafuta vyuma chakavu ili kuuza wapate fedha za kujilisha. Israel imethibitisha kwamba mateka aliyekutwa ameuawa huko Gaza alikuwa Hamza Ziadne, mtoto wa mateka mwingine Yusuf Ziadne, ambaye alikutwa amekufa pamoja naye ndani ya handaki la chini ya ardhi karibu na mji wa kusini wa Rafa. Familia ya Hamza, bedui wa Kiisrael aliyechukuliwa mateka na wapiganaji wanaoongozwa na Hamas, pamoja na baba yake walikuwa wamejulishwa kifo chake kufuatia kukamilika kwa vipimo vya kisayansi, jeshi la Israel lilisema siku ya Ijumaa. Mapema wiki hii ilisema miili ya mateka wote wawili ilikuwa nayo. Jeshi la anga la Ukraine lilisema leo Ijumaa kuwa Russia ilishambulia kwa ndege 72 zisizo na rubani usiku kucha ingawa iliangusha ndege 33 huku nyingine 34 zilitoweka kwenye rada bila kufikia malengo yao. Ndege tano zisizo na rubani zilishambulia majengo mbalimbali katika eneo la kaskazini mwa mkoa wa Chernihiv na kumjeruhi mtu mmoja, jeshi la anga lilisema. Ndege isiyo na rubani iliangukia kwenye jengo katika mji mkuu wa Kiev, lakini haikusababisha majeruhi. Picha za video zilizorekodiwa na Reuters zilionyesha mlipuko na moto unaowaka kwa mbali wa Kiev wakati wa shambulio la usiku.
Leo ninazungumzia mapigano yanayoendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambapo zaidi ya watu 100,000 wamekimbia katika siku 5 za mapigano huko mashariki mwa DRC kati ya vikosi vya serikali na waasi wa M23, kulingana na taarifa ya Jumatano ya maafisa wanaoshughulikia misaada ya kibinadamu katika Umoja wa Mataifa. Hata hivyo basi, ofisi inayoratibu masuala ya ndani ya kibinadamu katika Umoja wa Mataifa OCHA imesema mapigano yalitokea katika mji wa Masisi uliopo mkoa wa Kivu Kaskazini na kusababisha angalau watu wawili kufariki na 6 kujeruhiwa. Taarifa zaidi inasema hadi mwishoni mwa Disemba mwaka jana wa 2024 zaidi ya watu milioni 2.7 walikoseshwa makazi katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Ili kufahamu haya yote na mengineyo yanayohusu mapigano huko mashariki mwa DRC, tunaye wachambuzi wa siasa za kimataifa, akiwemo mchambuzi wa siasa za DRC Placida Nzilamba, mchambuzi wa siasa za kimataifa Nasor Kitunda akiwa Dar es Salaam Tanzania, na mchambuzi wa siasa za kimataifa Amini Mwidau akiwa Canada. Hapa studio ninashirikiana na Sunday Shomari. Vile vile tutakuwa na maoni kutoka kwako wewe msikilizaji, ambaye tutayasoma kadri tunavyosonga mbele na mada hii ya mapigano yanayoendelea huko mashariki mwa DRC. Lakini pia msikilizaji, unaweza kuchangia hivi sasa kwa kupiga simu moja kwa moja ukianza na +1 202 619 3151, na kwa wewe uliye ndani ya Marekani unaanza na 202 619 3151. Karibuni nyote. Moja kwa moja basi, na imani washiriki mnanisikia katika laini zenu za simu, na nianze na Placida ukiwa hapo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Tufahamishe hali ikoje kwa wakati huu kwenye eneo ulilopo. Placida, upo na sisi katika laini ya simu?
Niko kwenye line, mama.
Haya, shukrani sana kwa muda wako kujumuika nasi katika Live Talk. Tufahamishe hali ikoje kwa siku ya leo kwenye eneo ulilopo huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kwa kweli ni kusema kuwa hali iko mbovu kwa sababu ijapo kulikuwa mapambano katika maeneo ya Ngungu, katika maeneo ya Ngumba huko katika mtaa wa Masisi, maeneo ya Alimbongo huko katika mtaa wa Lubero, pia katika maeneo ya Masisi Centre ambapo kunakuwa ofisi ya kiongozi wa mtaa wa Masisi. Kwa kweli hali popote ni mbovu, kwa sababu watu wamebaki katika maisha ya sitofahamu, hawajui kesho itakuwaje, na wengine wamekuwa wakimbizi, wanaendelea katika, kuna wale ambao walikuwa wakimbizi na leo wamegeuka kuwa wakimbizi. Kwa kweli ni kusema kuwa mapambano haya kwa kweli wakati wameanzishwa jeshi la Rwanda likisaidiwa na wale ambao wanaitwa M23, kwa sababu ni jeshi moja, wamedhibiti mtaa Masisi na kwa kweli wameingia humo, na nyuma kumetokea muungano wa jeshi na vijana wa mahali, kwa sababu leo kunakuwa kile ambacho tunaita uzalendo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao unasimamiwa ama unajengwa na katiba ya Kongo ambayo kwa kipengele cha 63 kinasema kuwa kila raia mkongomani ana jukumu la kupigania nchi yake kwa uvamizi. Na sasa hao vijana wote ambao wamejiunga kwa uzalendo na kwa kupigania nchi yao wote wanatumika pamoja na jeshi, na hiyo yote Kwa miungano yote wamekuwa wakipigana pamoja na jeshi la Rwanda likisaidiwa pia na wasaidizi wao, kwa sababu wanakuwa na wengine pia pembeni zao. Wametoa watu kutoka maeneo mbalimbali, Somalia, Eritrea, wametoa watu kutoka Poloni huko Ulaya, na pia wanafika kufanya vita humu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakisaidiwa na wafadhili wao. Na ni hiyo makabiliano ambayo inaacha leo raia wengi sana wanakuwa katika maisha ya ukimbizi, na humu katika jimbo la Kivu ya Kaskazini kwa kweli tunaweza kusema maisha yamesimama, kwa sababu mambo yote yamesimama sababu ya vita hivyo.
Sasa kabla washiriki hatujasonga mbele kwenye laini ya simu, kuna msikilizaji, hebu tumsikie maoni na mtazamo wake, na kama pengine ana swali la kuuliza, mmoja wa washiriki ataweza kumpatia jawabu. Karibu msikilizaji, tuambie jina lako na unapiga simu kutoka wapi?
Naam, jina langu ni Nation ja Arsenal kutoka Godgoche, jimbo la Migori nchini Kenya. Swali ambalo ningependa kuuliza siku ya leo ni kwamba iwapo kuna wanajeshi wa Umoja Mataifa katika mashariki ya demokrasia ya Kongo na changamoto ambazo wanakumbana nazo wakati wanadhibiti hali ya usalama katika eneo hilo, na mpaka sasa imekuwaje haijadhibitiwa usalama katika eneo hilo ili watu waweze kuwa na amani katika eneo la demokrasia ya Kongo. Asanteni.
Shukrani. Basi pengine tumkaribishe Amin Mwidau, mchambuzi wa siasa za kimataifa ukiwa Canada, tufafanulie swali la msikilizaji.
Asante Bi Mkamiti. Nafikiri hili swali zima la Kongo ni swali mtambuka lenye kubeba ama lenye kuhusisha watu na taasisi na nchi na majeshi mbalimbali. Kwa mfano, katika Kongo peke yake kuna makundi mbalimbali ambayo kwamba ya kivita yenye kupigana vita. Kuna FDLR ambao hawa ni wanajeshi wa zamani wa Kihutu waliotoka Rwanda wenye kupigania na Rwanda, lakini kwa ukubwa zaidi wako ndani ya Kongo. Vile vile kuna makundi mengine kama APCLS, CMC, NDC, ANCDH. Alafu mbali na hayo kuna M23, kuna jeshi la Kongo, kuna serikali ya Rwanda, kuna serikali ya Uganda. Sasa kuielewa vita ama kuvielewa vita vya Kongo vizuri, lazima turegee nyuma wakati wa vita vya kimbari vya Kirwanda, kwa sababu mvurugikano uliotokea kule ndio uliosababisha kuwe na shida ambazo kwa leo tunaziona ndani ya Kongo. Baada ya kuanguka serikali ya Rwanda, wale waliokuwa katika serikalini, katika jeshi, wanajeshi wengi waliohusika na yale maafa walikimbilia Kongo, na hapa ndo wakaunda jeshi lao la FDLR, ambao kwa ukubwa zaidi ndio wenye kupigana ama wenye kuleta vita ndani ya Kongo dhidi ya Rwanda. Sasa shida inapotokea ni kwamba majeshi ya Kongo yenyewe katika vita vyao wanapopambana na M23, wakati mwingine hutumia baadhi ya haya makundi ambayo ni maadui wao, lakini wao wanatumia haya maadui kumpiga adui mkubwa zaidi. Katika ripoti ambazo zimewahi kuandikwa na Human Rights Watch, kuna baadhi ya vikundi ambao hupewa usaidizi wa silaha, usaidizi wa chakula ili kupigana na M23, ingalau wote hawa ni maadui wa serikali ya Kongo. Kwa hiyo nafikiri msikilizaji aliuliza kuhusu habari ya Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa wale peacekeepers ama waweka usalama wako ndani ya Kongo, lakini swala lililoko ni kubwa zaidi ambalo limechanganya watu wengi, hasa imekuwa ni swala gumu sana la kutatua. Si kwamba kuweko kwa wanajeshi wa Umoja wa Mataifa waweza kutatua shida iliyoko Kongo, isipokuwa shida iliyoko Kongo yahitaji kuweko kwa masikizano na kutatua shida ya Rwanda. Na pia kuna wakati mmoja ambapo Rwanda ilikuwa na shida na Uganda. Kwa hiyo Uganda ilikuwa ikiwafadhili baadhi ya wapiganaji ambao walikuwa wakipinga Rwanda waliokuwa ambao wamo ndani ya Kongo. Kwa hiyo shida ya Kongo ni kubwa zaidi, ni shida mtambuka ambayo ilikusanya vikundi, serikali na majeshi ya nchi mbalimbali. Kwa hiyo kuitatua ni lazima tutatue chimbuko ya shida hii ambao pengine itabidi kuwe na amnesty ambayo itawasamehe Wahusika pengine wa vita vya Rwanda, ili wasiwe na hofu kwamba Rwanda yataka kuwaajibisha kutokana na shida zao walizozifanya. Ishughulishwe Uganda, ishughulishwe Kongo na majeshi yake pamoja na makundi mbalimbali, ndipo kutakapoweza kuonekana mwelekeo wa usalama.